Serikali kuu imetakiwa kuingilia kati na kuhakikisha mti wa Bixa au mrangi unamfaidi mkazi wa maeneo ya pwani ikiwemo Kwale, Kilifi, Mombasa na Lamu ambako unakuzwa kwa wingi. Haya yamebainika katika kikao cha bunge cha kujadili mswada uliowasilishwa bungeni na mbunge wa Matuga Kassim Tandaza. Akiunga mkono mswada huo, mbunge wa Jomvu Badi Twalib amesema wakati umefika kwa serikali kuu kuingilia kati ukuzaji wa mmea huo kama ifanyavyo katika maeneo yenye majani chai, parachichi na kahawa miongoni mwa maeneo mengine.
Kwa hivyo tukiangalia, Mheshimiwa Tandaza amefanya jambo la maana sana kuleta hoja hii, kwa sababu ameeleza kuwa kiko kiwanda, lakini kiwanda kile ambacho kiko ni cha kibinafsi, na tuangalie serikali iwe itaingia katikati kuona namna gani hali hii inaweza kufanywa in a large scale, katika njia ambayo wananchi wenyewe wanaofanya mambo yale waweze kuenuka. Na tukiangalia Mheshimiwa wa Matuga amezungumza haya kwa sababu tumeona viongozi wenzetu kule Meru na sehemu nyingine zote, miti ambayo inakuwa pale wanajaribu sana iwe scheduled ili kuona watu wao waweze kupata faida, na sisi pia tunasema kwa tunaunga mambo haya mkono.
Badi aidha ameutaja mmea huo kuwa na manufaa mengi katika sekta ya ulimbwende na vilevile sekta ya chakula, akisema hutumika katika kuongeza rangi kwa chakula.
Kuzwa kule pande za Mombasa, pwani kwa jumla, na Kilifi, Kwale, Lamu na sehemu nyinginezo. Mheshimiwa Spika, tumesikia Mheshimiwa Tandaza ameongea vizuri sana kuwa inaweza kutumika kwa pande ya vipodozi, vile vile kutumika katika kutengeneza nyuzi zile ambazo zinaweza kutumiwa kusuka katika mambo ya utamaduni. Nataka niseme vizuri sana Mheshimiwa Spika, kwa karibuni utakuwa kule Mombasa na watu wengi kwa kule Mombasa kwa michezo ya East Africa. Kwa hivyo wengi wa kutoka huku bara wakija kule Mombasa, kingi katika masala ya chakula huuliza biriani iko wapi. Kwa hivyo ile rangi ya biriani pia tokamana na mrangi huu huu mti wa Bixa ndio ambao watengeneza hii biriani. Kwa hivyo usiwe na shida sana Mheshimiwa Spika, tuwakaribisha watu wote watakaokuja Mombasa kwa watakula biriani ya mbuzi, watakula biriani ya nyama ya ng'ombe, vile vile tutawekea biriani ambayo imechanganywa na mti huu wa Bixa mrangi ya vile vile biriani za jodari.
Wakati huo Badi amesisitiza haja ya kuhakikisha bandari ya Mombasa inamnufaisha mkazi wa Mombasa kikamilifu kama vile kaunti zenye mbuga za wanyama zinavyonufaika. Badi:
Tukiangalia katika kila sehemu ama kila region, watu wanufaika kwa miti ambayo yatokamana kule kwao. Mfano tukiangalia kahawa, watu wa kutoka sehemu hiyo, serikali inafanya juhudi kuangalia itaweza vipi kuwasimamia na wao waweze kuendelea. Maavocado katika sehemu nyingine wanaendelea vile vile. Tukiangalia Narok County Council ama Narok County Government yanufaika kutokamana na mbuga za wanyama ile ambao ziko kule Masai Mara na zile nyingine. Sisi Kilindini kunufaika na mti wetu, mti wetu ni bandari. Bandari haijatunufaisha vile tunavyohitaji. Tunahitaji serikali ingilie kati kuona sisi bandari tunaweza kupata manufaa kama natural resource ama mti unaomea kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu ambao ameleta kwa ametupatia hayo maji. Na vile vile mti huu wa mrangi uweze kutuenua kama vile watu wa majani chai, kama vile watu wa kahawa.
Ali Vincent, Benvin TV.